Namshukuru Mungu kwa ajili ya babangu Bishop Salimela Kyando na mkewe Sia Kyando, Pastor kiongozi PastorJohnSembatwa na mkewe Anna Sembatwa, Pastor baba yetu wa Dodoma Godfrey Kiogo pamoja na mkewe Miriam kwa kunipa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza somo zuri sana ambalo katika hilo somo kuna maswali mengi sana Roho Mtakatifu atakuwa anakujibu wakati nitapokuwa nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii dunia tunaoishi, kila mwanadamu anatakiwa awe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mapenzi ya Mungu kabisa mwanadamu yoyote awe na matokeo. Ndio maana katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 anasema zaeni mkaongezeke. Unaona? Kutoka uumbaji Mungu alimuumba mwanadamu azae na kuongezeka. Kwa hiyo mtu asipoona matokeo, kuna namna katika ubinadamu wake anapata shida. Na wala isikusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha kimungu kabisa kwamba usipoona matokeo upate shida. Na mtu yoyote ambaye haoni matokeo kwenye maisha yake na amerelax, huyu pia ana shida. Hivi tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni namna ambavyo Mungu ametudesign kuwa na matokeo, kuongezeka na kuwa na matokeo. Lakini changamoto kubwa ni kwamba vipo vitu ambavyo vinatuzuia na vinatumia kanuni na taratibu za kisheria katika kutuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo andika, kutoka kwenye mkono wa mwindaji. Kutoka kwenye mkono wa mwindaji. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza sauti kidogo. Tutakuwa kuna msomaji? Naomba nisaidie kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufundisha huwa napenda tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima kila kitu ukiandike. Hakikisha unachokiandika kitakuwa kina uzito na kitakusaidia. Kwa sababu kila mtu ana neno lake hapa tulipokaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona point hii ni ya kwangu, make sure unaandika. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Mithali sura ya 6 ule mstari wa 4 na wa 5. Tumefika wote? Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5. Kama umefika sema amen. Haya tusome. Usiache macho yako kupata usingizi. Tunasoma wote? Turudie. Anasema usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Huu ni ushauri Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiache macho yako kupata usingizi. Sasa hapo mbona Mungu anatuchanganya? Kwa sababu yeye anasema yeye huwapa wapenzi wake usingizi. Alafu hapa anasema usiache macho yako kufanyaje? Kupata usingizi. Sasa ina maana Mungu anajichanganya. Nitakuelezea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema usiache macho yako kupata usingizi, tafsiri yake ni kwamba uwe macho. Be aware. Ndio concern yake. Hakuna mwanadamu ambaye anaishi bila kulala. Aidha ni kwa muda mchache au muda mrefu, lazima ulale. Kwa anakutahadharisha Be aware. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu aliyelala huwa hajui mazingira ya kwake yanayomzunguka. Tunaenda sawa sawa. Ndio maana ukilala usiku ukiambia bwana jirani walivunja nyumba, unasema saa ngapi? Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa katika nini? Usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji. Alafu anasema na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Hakuna neno kwenye Biblia ambayo Mungu ameliweka kwa ajili ya kujaza karatasi. Hello? Iwe ni mkato, iwe ni nukta, iwe ni ishara ya kuuliza, iwe ni swali. Kila neno Mungu aliliweka kwa kusudi maalum katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa aliposema uwe kama paa, manake unatakiwa uende kwa paa ukajue tabia za paa. Nani anamjua paa hapa? Anaweza kusaidia? Unajua Kiswahili kidogo kina mchanganyo wa maneno. Uwe kama swala, si ndio? Paa ni nani? Anasema uwe kama swala. Unamjua swala? Okay. Paa umjui, ila swala unamjua. Okay, nitatumia neno swala ili iwe rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kama nani? Swala ana tabia gani? Kwa sababu Mungu anaposema uwe kama swala, manake sio wewe ufanane kula majani kama swala, hapana. Ila anataka ujue tabia za nani? Za swala. Namba moja, swala ana tabia ya kuwa mwepesi, ana speed. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, swala ana uwezo wa kuruka. Maana kama ukimwekea mitego anaweza kufanyaje? Akaruka. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, ana uwezo wa kuangalia mazingira yaliyozunguka. Anaweza kukagua kwa makini. Wangapi washaangalia movie za wanyama? Okay, ni wachache sana eh? Okay. Labda wengine mikono yao ni mizito sana kunyanyua. Mimi nitawasaidia. Mimi hapa ni mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia zile movie utagundua kwamba ni mara chache sana simba kumkamata swala. Ila wanyama kama nyumbu, nyati na zebra ni rahisi kwake, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anakuwa ni mjanja katika mazingira yake na anafanya maamuzi yake. Lakini pia ana akili. Ana uwezo wa kupiga chenga hapo hapo ulipo. Zamani wakati sisi tuko watoto, tulikuwa tunapenda tunaenda porini kuinda wanyama. Sawa eh? Kuna mnyama huwa huhangaiki kuanza hizo vurugu hata ukimuona, kwa sababu una uhakika kabisa kwamba sitamkamata. Mmoja wapo ni swala na wa pili nani? Sungura. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Ana macho ya kuona mbali na pia ana uwezo wa kubadilisha direction ghafla. Sasa hiyo tabia ya paa na tabia ya ndege zinaweza kufanana ukiziweka katika uwiano wa kufanana. Wangapi hapo hujanielewa? Kama umenielewa sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa ajili ya kumtafuta huyu mwindaji. Tumemuona anayewindwa ni wewe na mimi, ila Mungu anatushauri tuwe kama nani? Sawa. Na tuwe kama nani? Paa au ndege. Wanyama wawili wametumia. Tuwe kama swala na tuwe kama nani? Ndege. Ili kuepuka mitego ya mtega mitego. Bwana Yesu asifiwe. Utajidanganya sana kwenye haya maisha ukizani ya kwamba hakuna watu wanaokufuatilia na hakuna watu wanaokutega. Utakuwa umejidanganya sana katika maisha. Tunaenda sawa sawa. Twende mbele kidogo. Soma kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Turudie tena.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Yaani hata sasa hivi upo church, hiyo jamaa anazunguka zunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Anarudia tena, muwe na kiasi na kukesha. Anakuja kuungana na kile kitabu cha Mithali tulisoma, alichotuambia kuhusu usingizi. Anatupa pia kwamba lazima uwe macho. Sio tu macho ya kiroho, lakini macho ya nini? Ya roho. Sio tu macho ya kimwili, lakini macho ya nini? Ya rohoni. Kuangalia mazingira, kuangalia mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano, kuangalia mtu ambaye unaanzisha naye biashara, kuangalia kampuni ambayo unataka kuingia partner na mtu. Uwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Location ambayo unataka kwenda kujenga nyumba yako, kila kitu lazima uwe nini? Macho. Tunaenda sawa sawa. Alafu anasema hivi, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi. Sasa hapa neno jingine linakuja kuingia neno la kisheria. Anatumia mshtaki. Hili ni neno ambalo mahakimu na wanasheria wanaweza kunielewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ni mshtaki, maana anajua kanuni, sheria na taratibu. Ndio maana anamuita nani? Mshtaki. Kama sio yeye anayejua, basi atakuwa na wakili anayemsaidia kumfafanulia hizo sheria, kanuni na taratibu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema kama simba aungurumaye. Hapa tukae kidogo. Huyu tunamuita simba aungurumaye, si ndivyo? Manake kuna namna huyu simba ana tabia ya kuwinda. Tuko sawa sawa? Kwa tunaanza kumtambua muindaji tunamuongelea hapa ni nani? Ni Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema hivi, huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nani ambaye ashakuona simba kibogoyo? Simba ana meno. Kuna mtu ananisaidia? Mtaalamu wa mambo ya wanyama. Kwenye maisha yangu sijawahi kuona simba kibogoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama huyu Ibilisi mshtaki anatafuta simba, anatafuta mtu afanyeje? Ammeze. Tafsiri yake huyu sio simba bali ni nyoka. Hivi tumeelewana vizuri? Nirudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye. Anaunguruma ndiyo, lakini anatafuta mtu ameze. Ni mnyama gani ambaye anameza? Kwa hiyo kama huyu ni simba ataonekana kama anaunguruma, wewe subiri mwishoni atafanya nini? Kwa hiyo baada ya kuona kwamba baada ya kutishia katika mawindo yake, then anakuja anafanyaje? Anameza. Kwa hiyo hapa tunamuongelea nyoka ambaye ndiye anahusika katika kuwinda maisha yako na maisha yetu. Na mtu yoyote ambaye ataingia kwenye 18 zake, akimkamata anameza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Wacha Mungu, watoto wa Mungu, baada tu ya kuokoka, maisha ya kuanza kupigana vita hauwezi kuyazuia. Shida sio vita. Issue ni katika uhakika wa kushinda vita tulionao ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana nasema katika hayo yote tunashinda. Tena zaidi ya unaelewa? Kwa maana pamoja na vitu vyote tuna uhakika wa kushinda ndani ya nini? Ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Twende mbele kidogo. Nataka nimtafute huyu kwa sababu Biblia ukisoma kwa ujumla jumla huwa inakuweza kuletea ukakasi.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende kwenye detail mpaka tumuone huyu nyoka ni wa aina gani, kwa sababu Biblia ukisoma vizuri ina kila aina ya nyoka. Sawa eh? Sasa labda kama sijaenda huko, twende kwenye vitu muhimu kwa huyu mtu anayetega mitego, huyu ambaye anategea mitego. Kuna vitu muhimu ambavyo huwa anavitumia. Kuna mambo muhimu katika mtego wote ambao anatumia. Anatumia nini katika kutega? Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, vitu muhimu kwenye mtego wa mwindaji. Namba moja, lazima awepo mwindaji. Hakuna mtego bila nani? Mwindaji. Ambaye katika hii kesi mwindaji wetu ni nani? Ibilisi au nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, ni lazima awepo anayewindwa. Kwa hiyo anaweza kukuwinda wewe, uchumi wako, ndoa yako, kazi yako, biashara, mtoto, lakini lazima kuwe kuna kitu ambacho anafanyeje? Anawinda. Namba tatu, lazima kuwepo na chambo. Sasa nikisema chambo sijui kuna watu hawezi kunielewa vizuri. Hivi mnaelewa nikisema chambo? Wote mnaelewa kuhusu chambo? Okay. Nani ambaye anaelewa kuhusu chambo? Okay, tumeelewa basi. Hii darasa nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwepo na nini? Na chambo. Kwa watu ambao wanavua samaki, wanatumia ndoano, wanaweza kunielewa vizuri. Ukiwa na ndoano yako, kuna kitu unaweka pale kwenye ndoana ili unapoweka ile ndoano umvutie nani? Yule samaki yale. Akila tu kile chakula, then unakuwa mfanyaje? Umemnasa. Sawa. Sasa hapa huyu mwindaji hatumii kama tunavyotumia vitu vyakula. Kwa sababu kawaida huyu mwindaji huwa anaanza kumstudy maisha mtu. Anapenda nini? Kuna mwingine hapendi kula ila anapenda kuvaa. Kwa hiyo anakuja kukustudy, kukuona huyu anapenda kitu gani. Katika maisha yangu yote, katika kutega panya, na wanaotega panya wanaweza kunielewa vizuri, sijawahi kumwona mtu anamtega panya na mboga za majani. Ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Na mnatumia vitu gani? Unaona? Kwa sababu unakuwa umemsoma panya, umegundua panya hawezi kula mchicha, ila anapenda nini? Nyama au samaki. Kwa hiyo unakuwa umemstudy kwa umakini kujua anachokipenda, ndipo ambapo unaweka sumu na unaweka kile anachokipenda ili umfanyeje? Umkamate. Kwa vivyo hivyo na mtega mitego ambaye ni nyoka ibilisi huwa anatumia kitu unachokipenda. Hapa nitaelezea kidogo. Namba moja, kuna eneo kubwa kabisa la chakula. Andika. Kwa sababu nyoka huwa anatumia appetite. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia nini? Appetite yako ndio anakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Chakula. Nataka kutajia hizi appetite ambazo zipo. Kuna appetite ya chakula, kuna appetite ya usingizi. Humu ndani kuna watoto wako kule? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Appetite namba 3 ni appetite ya sex. Hapa kuna watu wengi sana wamekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutafundishana alafu tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Don't worry. Kwa sababu tunajua Mungu ametusaidia. Ukienda kusoma katika intelijensia ya watu wa Israeli, mmoja katika mtego mkubwa ambao wanautumia unaitwa mtego wa asali. Katika huu mtego wa asali, wakiwa wanamtafuta mtu ili wamkamate katika nchi yoyote au kitu chochote, huwa wanamwandaa mwanamke, wanamsoma yule mtu kama ni mwanaume au ni mwanamke, anapenda mwanaume wa aina gani? Kama ni mwanamke, nikiongea hivi unakuwa na sifa zako kichwani, si ndivyo? Ehe. Sasa zile sifa zako zile, sawa? Anakuwa wanakustadi, unapenda mwanamke wa aina gani? Then wanamwandaa yule mwanamke kwa muda mrefu, alafu wanaandaa namna ya wewe kukutana na yule mwanamke katika mazingira ya kawaida kabisa. Lakini katika huo mtego wa asali, lengo ni kukamata wewe. Bwana Yesu asifiwe. The same na nani? Na kwa mwanamke. Hivyo hivyo uko katika eneo fulani, wanakuandalia mtu ambaye anaendana na sifa zako, then wanakuandalia mpango, kisha wanamleta kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao washakuumizwa, waanza kunielewa vizuri zaidi katika ile eneo. Na akija anakuwa ni mtu mwema kabisa. Mtu unaweza kusema huyu ni malaika kutoka mbingu ya saba. Akiongea, namna anavyokula na kuvaa, unasema nimepata bonge la Bwana. Lakini kumbe ni mtego wa nini? Wa asali. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, inatumia appetite ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mwili unapenda vitu vingi, unapenda kula, kuvaa, kulala sehemu nzuri. Unajua ukisikia baridi unataka joto, ukisikia joto unataka baridi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nature ya mwili. Kuna siku moja nienda kikazi mkoa fulani. Nilipoenda kikazi, tulimwambia yule mwenyeji wetu tutafutie apartment nzuri sana, kwa sababu tunataka tukae kazi, tupige wiki moja tu tuondoke zetu. Na kweli yule jamaa alitafuta apartment nzuri sana. Kwa tulipofika siku ya kwanza fanya kazi, lakini kuna kitu ambacho kisicho cha kawaida nilikinotice katika zile apartment, ambayo ilikuwa inahusiana na ule mmiliki wa zile apartment. Bwana Yesu asifiwe. Yule mmiliki ni mtu ambaye anatumia nguvu za giza, na anatumia hizo nguvu za giza kupitia watu ambao wanakuja kulala kwenye zile apartment, huwa anaiba nyota zao. Nitakufundisha kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukalala usiku wa mapambazuko wa siku ya pili, Mungu akanipa vision. Roho Mtakatifu akasaidia kuona vision, namna ambavyo ile roho ambayo imepatana na yule mmiliki inavyokuja kuchukua zile nini vipawa au nyota za watu, ambazo kupitia hizo yeye anafanikiwa, lakini hawa wanaoenda wanabaki watupu. That's why anakwambia muwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Ni mazingira ya kawaida kabisa, umelipa kabisa na hela yako kutoa mfukoni, lakini makubaliano na mapatano ya yule mwenye zile nyumba na Mungu ambaye anamwabudu ni kuchukua vitu vya watu ambavyo vinamnufaisha yeye na wengine wanabaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ilianza kwenye nini? Kwenye appetite. Ni tutafutie nyumba nzuri. Halo? Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ni appetite ya mwili. Ndio maana kuna rafiki yako ambaye anajua nguo unazozipenda, anajua chakula unachokipenda, anakutafuta, anakuletea vitafuno unavyovipenda kila siku kazini, lakini nyuma ya pazia anajua anachokitafuta. Kwa nini? Kwa sababu once unapo accept, manake umekubaliana kila kilichopo ndani. Na moja katika eneo ambalo Roho Mtakatifu huwa anahuzunika sana ni pale ambapo anakupa sign kwamba hapana, usile. Unaanza kusikia uchungu, unaanza kusikia kukosa amani kukutana na mtu, lakini bado umeshupaza fuvu lako, unaenda kuendelea kula hivyo chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Nikisema fuvu hata mimi ninalo, si ndio? Hata mimi pia. Kwa hiyo fuvu ni kitu cha kawaida kabisa kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Nyingine ni appetite ya macho. Kupenda kuangalia ni appetite ya kawaida kabisa. Unaanza kuchungulia chungulia taratibu taratibu, unazoea, inakomaa mpaka unajikuta hauwezi kulala wala kula mpaka uangalie baadhi ya picha za watu wakiwa uchi, ndipo unajisikia vizuri. Ni mtego, unaoza taratibu, appetite ya kuona tu, unatamani kuona zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Kuna watu wengi wako kwenye kifungo tu cha pornography. Ni afisa mzuri kabisa wa kazi, bosi kabisa, mkurugenzi, lakini shughuli jinsi anapoteseka Mungu anajua. Lakini kwa leo, kwa jina la Yesu leo utaweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninakufundisha mimi kidogo siwezi kupapasapasa maneno, kwa hiyo utanisamehe kwa sababu ndio injili yenyewe ilivyo. Nakufundisha neno la Mungu. Siwezi kukuambia kitu ambacho baadaye Mungu atanioji kwamba kwa nini haukuwafundisha ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto kubwa ya kazi ya kuhubiri ni kwamba Mungu anakuweka kujibu kila nafsi ambayo hakuiambia ukweli. Sasa kwa nini nipate shida kwa Yehova wakati ninaweza kusema ukweli ambao utaweza kukusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo kuna appetite ya nini? Ya macho. Alafu kuna appetite ya moyo, unatamani kupokea vitu kama zawadi. Wewe ni wewe, maisha yako yote unapenda penda tu kupewa zawadi, kupokea. Mtu humjui, haumjui vizuri, lakini unatamani tu umeletea zawadi. Eti utaniletea zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Akuletea zawadi kama nani? Swala, yani kama nani kwako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hivi vitu vyote hivi vinafungua mlango wa nguvu za giza, kwa sababu vinahusiana na moyo wako. Manake unapopokea chochote kwenye zawadi, unakuwa umepokea chochote ambacho kimeambatanishwa na hiyo zawadi. Kwa hiyo ule moyo wako unakuwa umekipokea na umekikubali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Sawa, twende mbele kidogo. Nataka tumjue kuhusu huyu mtega mitego. Naomba usome kitabu cha Isaya sura 59 sura ya 5. Nilikwambia katika Biblia kuna aina ya nyoka mbalimbali. Isaya sura 59 mstari wa 5.
Isaya sura ya 59 mstari wa 5.
Karibu.
Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo hutoka nyoka.
Sasa ukisoma tafsiri ya Kiswahili inakupa shida kidogo. Natamani tungesoma version ya Kiingereza ili tuweze kupata tafsiri zaidi. Kitabu cha Isaya ngapi? Ngapi? 59:5, si ndivyo? Ngoja tukisome. Anasema hivi: they hatch cockatrice eggs and weave the spider's web. He that eateth of their eggs dieth, and that which is crushed breaketh out into a viper. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza utagundua utofauti wa maneno mawili yale ya fira, yule nyoka wa kwanza na nyoka wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka wa kwanza anaitwa cockatrice, alafu nyoka wa pili anaitwa viper. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba nimuelezee huyu nyoka wa kwanza. They hatch cockatrice egg. Okay. Ni wanyama wa aina gani ambao huwa wanataga mayai? Ni ndege, si ndio? Kuku, ndege. Kwa hiyo ni nyoka, lakini formation yake yupo kama ndege. Hivi naeleweka vizuri Kiswahili? Kwa tunapoongelea huyu mtega mitego tumuongelea sasa hivi, ni aina ya nyoka kwenye kichwa, lakini ana mabawa na mkia wa nyoka na miguu kama ya kuku. Kwa hiyo ndio maana anakuwa na uwezo wa kutaga mayai. Hivi nimeeleweka vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema huangua mayai ya fira. Bwana Yesu asifiwe. Tuenda sawa sawa. Okay. Alafu anasema labda nikusome mstari mwingine ili uweze kunielewa. Kwa tusome hapa kidogo. Fungua Isaya hiyo sura ya 14 mstari wa 29. Alafu tutarudi pale kwenye Isaya 59. Isaya 14:29.
Usifurahi, ee Ufilisti, pia wote, kwa sababu fimbo ile iliyokupiga imevunjika. Maana katika shina la nyoka atatoka fira, na uzao wake ni joka la moto arukaye.
Aha. Sasa hapo unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hiyo nilivyokuambia anakuwa na mabawa. Ni nyoka ambaye ana mwili kiwiliwili cha kama kuku, lakini mkia na kichwa ni kama nani? Nyoka. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanyaje? Wa kuruka. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia yako, sio neno langu, hii ni neno la Mungu. Nimesoma hapa. Anasema usifurahi ewe Ufilisti pia wote, kwa sababu fimbo ile iliyokupiga imevunjika. Maana katika shina la nyoka atatoka fira, na uzao wake ni joka la moto arukaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Turudi kwenye Isaya 59 ile sura ya 5. Nimalizie pale. Nilikuwa nataka nikukazie hapo. Anasema hivi, huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Unaona utaalamu wake? Huangua mayai nini? Na kusuka wavu wa nini? Kazi ya wavu wa buibui ni nini? Kutrap. Asante. Manake huyu ni roho ambayo iko master katika kuinda, inajua namna ya kutega mitego. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtego wa kwanza ambao huwa anatega ni aina ya mtego wa nini? Wa kama wavu wa siri. Siku zote wavu wa buibui huwezi kuona kwa macho yako. Unaweza kushangaa unapita tu shanga ndo unasikia ile kwamba umekushika, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema yeye alaye mayai yao hufa. Kwa mtu yoyote anayekula mayai anafanyaje? Anakufa. Alafu anasema na hilo livunjwalo hutoka nyoka. Sasa nyoka huyo anayetoka kwenye hayo mayai yaliyovunjwa anaitwa viper, nyoka ambaye mwenye sumu. Nimeeleweka vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukinielewa hapa itakuwa rahisi sana huku mbele kunielewa kwamba tumejua aina ya nyoka anayetega mitego na kizazi anachokitoa ni kizazi cha nini? Cha nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Anataga mayai, anatega mitego na anatoa nyoka wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni namna gani ambavyo huwa anaweza kutega mitego? Moja kati ya nguvu ya hii spirit ni uwezo wa kutumia sheria na hukumu. Andika. Ana uwezo wa kutumia sheria na hukumu. Kwa hiyo the moment dhambi ilipoingia duniani, hii ni moja kati ya spirit ambayo ilipata nguvu kwa sababu inaweza sana kutumia sheria na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yote ambaye ana kesi ambazo zinamsumbua sumbua, leo tutadili nazo. Mashtaka yote ya uongo, kazini, kwenye biashara, tutadili nayo spirit na alafu utaona matokeo. Na kuhakikishia 120%. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Anasema ni Njia gani basi huwa anatumia? Namba moja, nimekwambia anatumia sheria na nini? Na hukumu. Namba mbili, anatumia sana hekima. Hekima ya kidunia. Anatumia sana hekima ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, hutumia mtego wa maneno. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2, anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Alafu anasema umekamatwa kwa maneno ya nini? Kwa hiyo cha kwanza anakutega kwa neno, alafu baada ya kukutega zeni anafanyaje? Anakukamata. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni spirit ambayo inahakikisha inakuweka katika kona ambayo utatamka neno we mwenyewe. Utasema kwa hali hii bora nife. Aha, anasema he, ametamka. Kwa anafanyaje? Afe. Kwa anaenda kwenye mahakama ya mbinguni anasema Mungu ametaka kifo, anakidai kwa Mungu kifo chako. Bwana Yesu asifiwe. Cha nyingine anasema kwa hali hii ya uchumi mimi sitoboi. Ni wewe mwenyewe umetamka. Kwa as long as umetamka hilo neno, yeye analitumia, kwa sababu katika ulimi wako kuna nguvu ya mauti na nini. Kwa once unapotamka mauti inakuwa mauti, na once unapotamka uzima kunakuwa na nini? Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia sana njia ya kukuweka katika kona. Mimi kwa umri huu niliofika, ndoa bin basi. Anasema he, Mungu amesema ndoa basi. Alafu unakuja hapa madhabahu unasema Mungu Baba, ninaomba mume. Mungu anasema mimi sina shida kukupa mume, ila umetegwa kwa maneno ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Ndio maana unatakiwa umakini sana, no matter unapitia kitu gani. Usiwe mwepesi kuongea maneno ya kujihukumu. Usiwe maneno ya kutamka mwisho wako kufika. Usikiri kwamba umefika mwisho. Usikiri kwamba hii haiwezekani. Maanake ni neno la kisheria na ulimwengu wa roho unaongozwa kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Haya, ya mwisho. Ya ngapi? Ya nne. Hutumia mtego. Sasa hapa hutumia mtego wa nyoka. Andika hivyo, hutumia mtego wa nyoka ambaye ni viper. Sasa hapa nitaeleza kidogo. Mwindaji wowote anapotaka kukamata mnyama au ndege, huwa anakuwa na mtego wake anaotumia. Kwa mfano, kuna wanaotumia wavu, kuna wanaotumia kamba, kuna wanaotumia waya, si ndivyo? Kwa au miti au whatever. Kwa kuna namna ambavyo anapotega ule mtego wake, ile kamba ikifyatuka au ile waya, unaanza kumnasa nani? Yule mtu. Sasa huyu nyoka ambaye anaitwa fira, yeye hutumia nyoka anaitwa viper. Huyo nyoka anayemtumia ndo anahusika, anakuwa anatumika kama ndio kamba ya kukamata. Nitakusomea kwenye Biblia utaona. Swali kimeeleweka? Kwa hiyo watu wa namna hii katika ulimwengu wa roho unakuta anaota mkono wake umezungukwa na nyoka au miguu au tumbo, anakuta yani kuna namna anaota amezungukwa na nyoka na hajui hii ndoto ina maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni joka au nyoka anayetumia nyoka anaitwa nani? Viper, katika kutega mitego. Kwa kazi ya yule nyoka sio kukuua, sio kukumaliza kwanza. Cha kwanza anakuwa anajiviringisha kukukamata. Na mtu yoyote ambaye anakamatwa, tafsiri yake maana yake hawezi kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoongelea mtu, ninaongelea nafsi ya mtu. Kwa sababu watu wengi hapa tukifikiri wanaanza kusema labda tukitembea. Hapana. Ninaongelea katika ulimwengu zote umetembea, lakini lengo lake ni kukamata nafsi yako. Kwa sababu katika nafsi yako ndipo kuna utajiri.
Kwenye nafsi yako ndipo kwenye baraka. Kwenye nafsi yako ndipo kwenye kampuni. Chochote ambacho unakizaa, unakifanya katika uso wa nchi, kinaanza kwenye nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitolee mfano rahisi. Wangapi ambao wanaweza kuwa wako nyumbani, labda wamesema niende jikoni nikachukue kisu. Sawa eh? Kwa unatoka zako labda chumbani au sebuleni, unaenda mpaka jikoni. Ukifika jikoni, endapo utakuwa haukumbuki ulichokuwa unakitafuta, kitu cha kwanza unafanyaje? Unafanyaje? Basi amsikii. Sauti kidogo. Unatoa nini? Unasemaje? Nimekuja kufuata nini, si ndio? Then mpaka ukumbuke ulichokuwa unatafuta ndipo unaenda kuchukua. Hivi kimeeleweka vizuri? Kwa hiyo hauna uwezo wa kutenda chochote kama hicho kitu hakiko ndani yako. Ndio maana Mungu anasema aonavyo mtu nafsini ndivyo. Manake hauwezi kupata chochote katika uso wa nchi kama kwenye nafsi yako hauna hiyo picha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amekamata nafsi yako, tafsiri yake ni kwamba hauwezi ukawa na hiyo picha ukiwa katika huo utumwa. Ni mpaka utoke katika huo utumwa ndipo utakuwa na hiyo picha. Na kuhakikishia leo kwa jina la Yesu utatoka na huo mtego. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kampuni, hakuna biashara, hakuna kazi, hakuna chochote kile ambacho unaweza kukifanya kama hicho kitu hakipo kwenye nafsi yako. Okay. Ngoja nikufundishe kidogo kuhusu kanuni ya nafsi. Mnafahamu kioo? Okay. Unafahamu photocopy machine? Okay. Hapo itakuwa rahisi kidogo. Unapotaka kwenda kutoa photocopy ya karatasi fulani, document yoyote, usipoweka karatasi ukatoa, ukabonyeza hiyo karatasi itoke, itatoka na maandishi? Hapana. Kwa hiyo ni lazima uchukue ile karatasi, ufungue mashine, uweke pale juu alafu ufunge. Ukibonyeza ile mashine ifanye kazi, ndipo ile mashine itatoa kopi ya kile ambacho umekiweka juu kiweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanuni ya kwanza ambayo inafanya kazi kwenye nafsi ni kanuni ya kureflect kile ambacho kipo ndani yako, ya kuproduce kile ambacho kiko ndani yako, alafu then ndio kitoke nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio ambapo shetani au ibilisi ametupiga sana kama kanisa katika eneo la simu na televisheni kwa watoto. Kwa sababu kile ambacho mtoto wako anakichokiona mara kwa mara, baada ya muda ataanza kukifanya, kwa sababu ni picha ambayo iko ndani yake. Nenda Marekani. Moja kati ya crisis kubwa ya Marekani ni watoto wadogo kuua watu. Unakuta mtoto mdogo amechukua silaha, ameua wanafunzi wake shuleni. Kwa nini? Imeanzia kwenye games, michezo ya kawaida kabisa ya kushuti. Mtoto ana miaka kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, yuko kwenye games miaka na miaka. Kwa kile kitu kinaanza kukaa ndani yake, na baada ya muda lazima kipate manifestation nje, kwa sababu ni kawaida ya nafsi, chochote kilicho ndani yake lazima kitoke nje. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni lazima ifikie kipindi ujue mtoto wako anaangalia nini, na isikupe shida kumkataza. Umempa simu ndio, anaangalia nini? Ni wajibu wako kama mzazi, kwa sababu una corrupt nafsi yake. Kwa sababu huyo mtoto atafanya kwa sababu hawezi kujizuia, kwa sababu ni nature ya nafsi. Ndivyo ilivyo Mungu alivyotumba. Ndio maana Mungu kitu cha kwanza anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Manake Mungu alitaka aweke uungu ndani ya mtu, then ule uungu upate kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukitaka ujue huyu mtu ni wa shetani au ni wa Mungu, utahitaji tu kusubiri kuona matendo yake. Kile kilichopo ndani ndicho ambacho kitapata manifestation katika mazingira ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Nitoe mfano wa pili. Kwa wale ambao wa miaka ya 1980 kurudi nyuma, nyinyi wa 2000 hamwezi kunielewa. Unafahamu wale jamaa ambao walikuwa wanapita kwenye majumba wanapiga picha? Wale wapiga picha wa kale wale ambao akija siku hiyo utaenda kuoga, utapigwa picha, alafu ile picha anakwambia ninaenda mjini kuisafisha, nitakuletea wiki ijayo. Bwana Yesu, nyie wa mwaka 2000 hamwezi kunielewa. Ehe. Anakuwa ameondoka na mkanda wa negative. Kwa ule mkanda ndo anaenda kule studio kuzalisha ile picha aliyofanyaje, aliyokupiga. Na ikitokea umepotea ule mkanda, yule jamaa hawezi kumuona tena. Shughuli imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nguvu ya nafsi ya mwanadamu. Ndio maana shetani siku zote anawinda nafsi ya mwanadamu kwa gharama yoyote ili kuikamata. Once akishaikamata, anafanya chochote kupitia hiyo nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Nenda kasome madikteta wote unaowaona, kawasome. Kafuatilia historia ya maisha yao, utagundua ule ukatili ambao wanafanya kwa watu wengine walifanyiwa kwanza wao. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwa sababu ule ukatili uko ndani yao, hana shida kumuua mtu. Haoni shida. Wakati wowote, muda wote anakumaliza na haimpi shida. Kwa nini? Kwa sababu ni picha ambayo ipo ndani yake. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo. Eneo la 4. Tulikuwa tunaangalia vitu muhimu kwenye mtego wa mjadala, si ndivyo? Au tumeshatoka? Tumesema eneo nini? Okay. Tukasome basi, tukasome kitabu cha Matendo ya Mitume, tuone mfano pale. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananisisitiza hapa. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Wakati nakutafutia hiyo scripture.
Matendo 28.
No. Nataka mtu mmoja worship afu wakati tunaendelea. Karibu Alpha.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu, Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili
Bwana Yesu asifiwe. Wakati nafundisha, Roho Mtakatifu anataka nifundishe kitu kidogo kuhusu eneo la nafsi katika kitu ambacho nilikuwa nakielekeza. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
Hapo hapo. Hii ni stori moja ya Biblia ambapo walikuwa wale ambao wapinga Kristo kwenye kundi la Sanhedrin, wazee 70, sasa na taratibu la kabila la Israeli, walikuwa wanampiga mtu anaitwa Stefano. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanafanya hilo tukio, kijana mdogo anaitwa Sauli alikuwa miongoni mwao. Na kufundisha nguvu ya kuona na madhara ya kuona vitu visivyofaa vinavyotengeneza ubaya au vinavyopanda mbegu kwenye nafsi ya mtu. Sauli alikuwa ni kijana ambaye anajifunza tu kwa wale wazee namna ya kumtumikia Mungu. Lakini siku hiyo Stefano amehubiri Injili, wale wazee wakapanda hasira, wakapanga kufanyaje? Kumua nani? Stefano. Sauli alikuwa katika kundi la wazee wa sheria, wale wazee ambao wanasikia Torati na kila kitu. Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu alikuwa anahubiri Injili. Kwa sababu waliguswa katika maeneo yao, wakapata hasira, wakataka kumua nani? Stefano. Kwa mind you, Sauli alikuwa yupo na wale wazee, hakushiriki kumuua Stefano, ila aliona kila kitu kinachoendelea. Sasa angalia, anasema hivi, mstari wa 54 anasema hivi, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Sikiliza, wanasema wakachomwa mioyo, wakamsagia nani? Kwa kama kuna habari zako ambazo ni njema, wangapi wanakusagia meno? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume. Sasa angalia hao watu wazee 70 jinsi ambavyo walikuwa wanafanya. Anasema wakapiga kelele kwa sauti kuu, wote kwa pamoja. Wakaziba masikio yao, wote kwa pamoja. Wakamrukia kwa nia moja. Hivi unashafahamu wazee 70 wanafanya vitu kwa mali pamoja? Tafsiri yake manake walikuwa na the same spirit. Ndio maana walikuwa wanaweza kufanya kitu kwa pamoja. Wote wakapiga kelele, wote wakamsagia meno na wote wakamrukia. Bwana Yesu asifiwe. As long as it is the same spirit, reaction itakuwa the same. Ndio maana hata Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yetu, tutapoanza kubehave, kuongea kwa lugha ni the same na mtu mwingine, kwa sababu it is the same spirit ambaye anakuwa yuko katika utendaji wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema wote wakamrukia. Anasema hivi, mstari wa 58, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Kila walichokifanya wale wazee, kijana anaitwa Sauli alikuwa anatazama. Walivyomaliza, walivua mavazi yao. Tafsiri yake, walichukua ile roho yote ambayo ilikuwa imegawanyika kwao, wakaiweka chini ya kijana anaitwa nani? Sauli. Sura ya 8 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Sauli anaenda kutafuta haki ya kuwaua wacha Mungu.
Kwa sababu kupitia kuona na ile spirit ilivyokuwa transferred kupitia vazi, Sauli anageuka kutoka mtoto mwema anaanza kuwa muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya eneo ambalo kama kanisa tusiposimama kulifanyia kazi kwa nguvu, kwa hasira, ni eneo linaloitwa pornography. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshuhudia watu wazima, watu vijana, waume kwa wake, wakiteseka na pornography. Nimesema hapa hamna mtoto? Kuna watu vile vifaa ukiambiwa hela wanaotumia kununua vile vifaa utashangaa sana. Kuna mtu anachukua mpaka milioni 14 kuagiza vile vifaa anavyovitumia. Na wanataka wanaenda mbali, wanasema tutafutie chenye ubinadamu, mpaka milioni 14. Na mbaya zaidi, hizi biashara hata uioni kwenye maduka, lakini moja kati ya biashara ambayo inafanyika sana na uwekezaji wake ni mkubwa sana, lakini kwa sababu kuna spirit imekuwa involved, linapokuja jambo la kiroho hakuna saikolojia wala science itakayokutibu. Bwana Yesu asifiwe. Once it is spirit, mpaka hiyo roho itoke ndio unakuwa mzima. Na leo kwa jina la Yesu hiyo nyoka atakuachia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu as long as unadili naye nje ya utaratibu wa Mungu, you will suffer until you know what to do. Na ile kazi ambayo Yesu alimaliza msalabani, ndipo utakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwauliza wazazi wa Sauli ilikuwaje kuwaje Sauli alikuwa muuaji, hawezi kuelewa. Wanakwambia tu alikuwa anaenda kanisani, alikuwa anafundishwa na wazee, lakini ghafla amekuwa muuaji. Lakini nguvu za giza zilikuwa zinajua cha kufanya. Wale wazee 70 wanampiga mawe Stefano. Baada ya kumpiga mawe Stefano, wanahakikisha Sauli yupo anaangalia, manake anakopi kile walichokuwa wanakifanya kinaingia kwake. Nimekufundisha kanuni ya nafsi hapa, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Inafanya kazi kama photocopy machine. Kile ambacho inakiona ikishaingia ndani inafanyaje? Kinatoka. Alafu wakamalizia wakachukua mavazi yao wale mashahidi, wakayakusanya, wakaweka kwenye miguu ya nani? Ya Sauli. Ghafla Sauli anaanza kuwa muuaji, akiliua kanisa la Mungu. Soma na ndio. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza. Siku ile kukatokea mateso makuu kwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Yudea na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu.
Mstari wa 3.
Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani.
Unaona shughuli? Ni sura ya 7 tu amefanywa impartation. Sura ya 8 anaingia kazini. Kijana mdogo, kanisa likasambaa kwa sababu ya roho ilikuwa imehusika. Akawakamata, akaweka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu kile cha Matendo ya Mitume, tumwangalie na Paulo sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Matendo
Matendo sura ya 28
ya Mitume sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Utasoma mstari wa kwanza na wa pili, utapumzika, tutaendelea mbele.
Tulipokwisha kuokoka, Ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto, wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni stori nzuri sana ya Paulo akiwa mfungwa akitoka kisiwa kinaitwa Cyrene kwenda Italia. Katikati ya ile safari akiwa mfungwa, Paulo inatokea hekaheka katika bahari, meli yao inavunjika, ile boti. Kisha wanapona watu wote 726. Then wanaenda katika kisiwa kinaitwa Melita. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Sasa nataka tujifunze kwanza hiki kisiwa cha Melita. Kwa nini Mungu Roho Mtakatifu anaweka jina Melita? Ndio maana ni muhimu sana unaposoma Biblia, maana ya maneno ambayo hawayajui uweze kufanyaje? Kuyafahamu. Kwa sababu msingi mzima wa uelewa upo katika kufahamu baadhi ya maana ndogo ndogo. Tafsiri ya Melita ni neno la Kigiriki ambayo tafsiri yake inamaanisha asali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho ni kijiji ambacho kinaitwa nini? Asali au Melita, au kwa Kiingereza wanaita Malta. Hivi kuna mtu anatumia Malta hapa? Nadhani walitoa jina kutoka huko. Mimi nafikiria tu lakini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara zote unapoiona asali, kitu cha kwanza ambao unatakiwa umuone, unatakiwa umuone malkia wa nyuki. Hakuna asali bila malkia wa nyuki. Wanaofanya hizo masomo ya agriculture na mambo hayo wataanza kunifahamu vizuri. Nyuki wa kwanza ambaye anaamua maslahi ya mzinga wa nyuki ni nani? Ni malkia. Sababu kazi yake anatakiwa atage mayai, azae wale nyuki na atengeneze mfumo mzima wa utawala, na kisha atoe harufu kwa ajili ya kutengeneza asali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kisiwa kinaitwa Malta ambao ni asali, manake nyuma ya pazia kuna malkia wa nyuki. Tusoma kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Ambaye nimesema kazi yake ni kuzaa, kutaga mayai, ambaye anafanana na yule nyoka. Sawa? Kunaweza mfumo wa utawala katika huo mzinga, kuzaa nyuki ambao ndio wanafanya kazi mbalimbali na kutengeneza manukato kwa ajili ya kutengeneza hiyo asali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo tulipokwisha kutoka ndipo nilipojua kuwa kisiwa kile chaitwa Malita. Wenyeji wakatufanyia fadhili. Kama Biblia yako ni ya kwako, piga mstari neno fadhili. Neno fadhili, hospitality. Anasema wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua ilionyesha na kwa sababu ya baridi. Biblia ili uweze kuifurahia isome taratibu. Yaani usianze kuwa bwana nataka nikampe mtoto uji ndio unasoma Biblia. Tafuta muda ambao huu ni wa kusoma Biblia na uisome nini? Taratibu. Naomba nikusomee taratibu. Anasema tulipokwisha kuokoka toka kwenye bahari, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita, ambaye tafsiri yake nini? Asali. Na nyuma ya asali kuna malkia wa nani? Wa nyuki. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida. Alafu anaendelea anasema kwa maana waliwasha. Okay, maana moto uliwasha kabla au baada? Naam? Naam? Baada ya kufika. Wangapi wanasema kabla?
Kwa kuwa waliwasha moto. Hii ni past tense au present tense? Ni wakati uliopita uliopo? Ni wakati uliopita. Maana moto uliwasha kabla au baada? Maana hawa jamaa kwa lugha rahisi walikuwa wanaona tukio zima linaloendelea baharini. Wanaona misukosuko ya baharini na wanajua kabisa hawa watakuja kwenye kisiwa. Tunaanza kuwasha moto. Kiswahili kimeeleweka vizuri? Huu ni mtego. Haikuwa ni fadhili. Tutasoma hapa mbele utaona. Waliweka kamtego kwenye moto kwamba hawa kwa sababu ya baridi na ile mvua, cha kwanza atakimbia kwenye nini? Kwa hiyo tufanye nini? Tuwashe moto. Maana kuna roho ambayo iko nyuma yao ilikuwa inawapa maarifa na hekima namna ya kuwatega kina Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Haya. Tuendelee mstari wa pili na mstari wa 3 na 4. Nitasoma. Nilipokuwa nasoma hapa nikashangaa. Anasema hivi: Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzonga mzonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Nilitegemea hawa jamaa kwa sababu ya wema wao watapomuona nyoka wamkimbilie kumuua. Kiswahili kimeeleweka? Kwa sababu ulikuwa ndio mtego wao. Nyoka alipotokea hawakuwasaidia tena kina Paulo. Wanasema tusubiri kwanza tuone. Hospitality au ukarimu huwa unafungua moyo wa mtu. Hello? Kuna sehemu wewe unaenda kununua biashara sio kwa sababu maduka mengine yote hawauzi hiyo bidhaa unaenda. Ni kwa sababu tu ule mua au mange anapokuongea na wewe tu. Aro, familia vipi huko? Watoto wa jambo. Kila tu kukuuliza habari ya familia kwako wewe unajisikia nini? Nzuri. Kwa hiyo unavuka duka la kwanza, la pili mpaka la sita. Unaenda kwa nani? Kwa Mangi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona biashara yako inasumbua au kampuni au nafasi yako kazini, jaribu kufanya research ya jinsi ambavyo huduma yako ipo kwa watu. Kuna vitu vya kuomba ndio, lakini kuna vitu vya kihekima ya kidunia, ya kimungu kabisa. Unamjibu vipi mteja wako? Unaongea vipi na yule ambaye anakupa mkate wa kila siku? Unaongea vipi na bosi wako? Mimi wananyima safari. Sio kunyima safari. Wale jamaa wakienda, wanaenda na jogoo wakirudi kwenye safari. Ameenda safari ya kwenda Tandahimba, amepewa padia shilingi ngapi? Wafanyakazi shilingi ngapi? Taja tu kiwango, sisi tunajifunza. 100,000, si ndio? Okay, amefanya kazi siku 7. Maana yake shilingi ngapi? Akirudi anaenda pale Dodoma mjini, ananunua jogoo la shilingi ngapi? 25,000. Anaenda kwa bosi, bosi, safari bana safi sana. Bana kanywe supu. Huyu bosi ikitokea safari nyingine, wa kwanza utakuwa ni wewe. Sasa hapo ndipo hekima ya watu wa dunia wanapotuzidi. Biblia inasema walitufanyia ukarimu usiokuwa wa kawaida. Ukikaa na mchawi wamemaster ile eneo. Katafute mchawi yoyote, anakuloga usiku, alafu asubuhi anakuja, mama nandi ujambo, familia ikoje, umelalaje? Manake anatafuta taarifa kwa ukarimu. Aisa, nimeamka kichwa kinaniuma sana, sema imekubali. Bwana Yesu asifiwe. Ni weapon ukarimu. Ndio maana Mungu anatuambia tufanye ukarimu kwa watu ambao hata hatuwajui. Kwa namna hiyo kuna malaika tunatembea nao.
Kuna angels hawaji kama na mabawa, wanakuja katika fomu ya watu. Ushakufikiria kama siku umepanda daladala afu umemtukana malaika? Anaenda mbinguni. Malaika amekuja na taarifa zako. Akasema huyu jamani mpate wapi? Mpate kwenye daladala. Sasa napanda daladala. Wapi? Kiswaswa. Kiswaswa wapi mjini? Saa ngapi? Saa 7. Okay, tuondoke. Mzee watu amekuja kama malaika, kijana tu au mbibi, amepanda kwenye daladala, kaukanyaga kidogo tu. Matusi. Malaika watu wanakuangalia. Nitoe ripoti gani? Nimwambieje? Anasema mimi narudi kwa mzee. Ehe, vipi? Nilimletea mchumba na kazi na biashara. Imekwaje? Baba, acha tu. Nimetukanwa. Ni ukarimu. Ibrahim anapata mtoto kwa sababu ya ukarimu. Miaka na miaka wageni wanapita mbali, anawakimbilia. Anafika anamwambia, samahani, John basi. John hata mkae mnywe maji. Wanapokunywa maji sema, msiondoke, jua kali, niwachinjie hata kondoo. Wanakubali, wanafungua moyo. Wanakula ile kondoo. Anamaliza anambia, mwakani majira kama haya Sara atapata mtoto. Hiyo 5,000 kumpa mtu, unafikiri utapungukiwa nini katika milioni 20 ulizonazo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa nimekaa hapa ndani, kwa tuna watu naona, tukaongea nao, baadaye nikawa nafanya kazi zangu. Alikuja mtu ni Msudani, hajui Kiswahili, na ukimwangalia kweli ni Msudani kabisa. Sasa amefika, nikamwambia bwana, kuna mtu anataka kukuona ila hajui Kiswahili. Nikamwambia karibu. Akaingia hapo ndani, akaanza kuongea Kiingereza. Sasa mimi nitaongea kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Akasema alikuwa Singida katika mafunzo ya urefa wa mpira wa miguu. Katika yale mafunzo, katika kutoka njiani kutoka Singida, kwa sababu anaelekea Arusha ili aende Nairobi kwenda Sudan, aliibiwa begi lake. Ndio maelezo yake. Kwa hiyo alipoingia pale ndani akasema, ninaomba nauli ya kutoka hapa niende wapi? Arusha kwenye ubalozi. Sasa nikipiga hesabu ya mafunzo ya urefa Singida hainijii akilini, lakini nikasema haina shida. Kuna kazi nilikuwa nimefanya papa, labda niongee tu kiwango cha pesa ili sio kwa kujisifu, ili kwa kuthibitisha mfano. Ni hela ndogo au ni kubwa, inategemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika ile kazi nikawa nimelipwa shilingi 800,000. Nilikuwa nimemaliza siku nikaifanya nikaituma, wakanitumia 800,000. Sasa fungu la 10 la 800,000 ni shilingi ngapi? 80. Nikamwambia njoo baada ya ibada, kwa sababu kama sio Ijumaa Jumatano sikumbuki vizuri. Kwa nikaja hapa ibadani. Nimerudi tu nimefika pale ofisini, baada kuna mtu amekuja. Nikasema mwamba. Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nilikuwa sina hiyo pesa, nikawa nimemwambia hii pesa kwenye simu, nikamwomba Abednego kwa sababu alikuwepo. Nikamwambia Abednego, ninaomba mpe shilingi 70,000, nikitoka tukienda hivi kula nitakupa pesa yako. Akanipa 70,000 nikamkabidhi yule jamaa. Kitu kilichonishangaza, yule jamaa aliangalia juu, akahesabu ile, afu akasema bado moja. Siwezi kusahau siku ile. Nikamwambia Abednego bana, lete hiyo 10,000 mpatie. Ikatimia shilingi ngapi? Baada ya ile tukio nilishangaa sana Mungu na kufundisha kanuni ya fungu la 10.
Tulipata tenda kwenye kampuni yetu ambayo hatujawahi kupata kwenye maisha yetu toka tuanze kwenye kazi. Ndipo nikamwelewa Mungu aliposema nitakufungulia madirisha ya, manake sio kwa mkono wako, ila ni kwa mkono wa Yehova. Ndio kanuni ya fungu la 10 inakupa baraka ambayo haiendani na uwezo na ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ndani ya ukarimu kuna breakthrough yako. Ndio maana tutaanza kuomba toba kwa wale malaika ambao walituletea wame, walituletea watoto, walituletea kazi ambao tuliwafukuza kama mbwa. Unanijua mimi wewe, nenda huko unapoenda. Na wanakuwaga hata hawawezi kuongea. Hawana maneno mengi. Ni watu wa kawaida kabisa. Wanakuja kwako kukupa majibu yako, wanaondoka na matusi yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzonga mzonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka, ukisoma tafsiri ya Kiingereza, yule nyoka anaitwa viper, ambaye nilikwambia yule nyoka ambaye anaitwa cockatrice anatumia viper kuweka nini? Mtego. Kwa nyoka ambaye alimzonga mzonga Paulo mkononi anaitwa nani? Alikuwa anaonekana kama kuni, lakini nani? Kwa maana ule moto na kuni haukuwa ukarimu, ulikuwa ni mtego wa nyoka kumkamata Paulo. Walikuwa watu 276 wageni ambao walitoka kwenye ile meli. Mtu pekee waliomtarget ni nani? Ni Paulo, kwa sababu Paulo ndiye alikuwa amebeba hatima ya mataifa. Ni vitu vingapi ambavyo umevibeba ndani yako na mataifa yanasubiri? Unafikiri nyoka atakuacha? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Ukristo kushindana lazima tushindane. Sisi uhakika wetu ni kwamba lazima tuzishinde hizo vita ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuogopi vita. Sisi ni uhakika tulionao ya kwamba lazima tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele kidogo. Anasema hivi, wenyeji walipomwona yule nyoka akilewelewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Nataka tuliangalie neno haki haimwachi nani? Ukisoma kwenye tafsiri ya Kigiriki, sababu Biblia Agano la Jipya imeandikwa kwa Kigiriki, neno haki pale imeandikwa neno dike, ambalo ni D-I-K-E, ambao ukisoma sasa huyo dike kwenda kumtafuta ni Mungu mke anayehusika na sheria na hukumu. Ndio maana hapa anasema hivi, hakosi kuwa muuaji mtu huyu, kwa sababu hawalikuwa hawamjui Paulo, ila roho ambayo ilikuwa ndani yao ni roho ya yule Mungu mke ambaye ni nyoka, ambaye ndo akawapa maelekezo ya Paulo ni nani hata kabla ya jaja. Ndio maana wanasema kwa hakika hakosi mtu huyu kwa nani? Muuaji. Japokuwa ameponyoka kwenye bahari, huyu Mungu ambaye anahusika na sheria na hukumu hamuachi Paulo aishi, kwa sababu kanuni ya huyu Mungu ni kufanya mashtaka uliotenda na kukushtaki na kukuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema haki haimwachi akaishi. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Paulo aliweza kumshinda yule nyoka? Mtu yoyote ambaye yule nyoka angemzingira kama nje ya Paulo, yani katika watu 276 ambao walikoswakoswa na yale Na ile bahari na meli yao ikavunjika. Mtu yoyote ambaye angekutana na ule nyoka angekufa. Paulo hakufa kwa sababu alikuwa tayari ameshampokea Yesu na ashajua namna ya kudili na sheria na kanuni ya yule mungu mke kinyume na kile ambacho amekitenda. Kiswahili kimeeleweka? Kwa sababu kazi ya Yesu msalabani ili kuondoa uhalali wa sheria na hukumu ambazo miungu walikuwa wanatuhukumu nazo. Ndio maana siku zote unapookoka ni lazima ujifunze kutumia kanuni ya mwili na damu ya Yesu kama sadaka ili kujitoa katika uhalali wa adhabu ya miungu ya nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ni kanuni ya kiroho. Kwa Paulo alikuwa anajua kwamba mimi sina deni. Kuna nyimbo moja inaitwa Nimesamehewa, unafahamu? Praise team, unafahamu? Anasema kuimba ni shida kidogo. Anasema nimesamehewa kwa nini? Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu nimesamehewa, nimesamehewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nimesamehewa, nimesamehewa.
Unaona kauli? Karibu. Unaona? Huyu ni mwimbaji ambaye anaimba with understanding kwamba nimesamehewa kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Sina deni tena. Kwa moja kati ya kitu ambacho naenda kukifanya leo ni kuondoa uhalali wa sheria ambazo nyoka alikuwa ameshikilia katika kutukandamiza. Na Roho Mtakatifu atakuja kutusaidia, atapita kutusaidia kwa sababu nyoka ametushtaki na ametukandamiza kwa muda mrefu. Nipe dakika chache wakati namalizia. Soma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 na 15. Wakolosai anasema hivi: na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula na au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa sawa. Kwa akisha kufuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, ilikuwa uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyoka anatumia sheria, lakini Kristo amekuwa fanyaje? Ameshaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Malizia mstari wa mwisho wa 5 na wa 6. Karibu tusome. Tulikuwa katika Matendo ya Mitume 26 mstari wa 5 na wa 6. Tumalizie. Matendo ya Mitume ngapi? 28, sorry. Mstari wa 5 na wa 6. Karibu.
Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Unaona jamaa ambao walikuwa si watu wazuri kwa Paulo. Baada ya kuona kwamba nyoka hajamuua Paulo, wakageuka wakamweza kumuita nani? Paulo nani? Be very careful. Adui wako anapoanza kusifia, kuna kitu anachokitafuta. Kwa lugha rahisi, walikuwa wanataka ku make sure Paulo apate kiburi cha kujiona yeye ni Mungu, ili wamgombanishe na Mungu. Wakamwita huyu ni nani?
Kwa sisi ambao tupitia katika ulevi, labda nitolee mfano wangu, mimi napenda kutoa mfano wangu. Na kwa walevi wa zamani, lazima kuna walevi wa zamani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mlevi yote kutaka pesa yake, akishalewa wewe msifie tu. Mwamba. Mpe sita we. Mpe kreti, unamwekea kreti unajaa. Amekwambia mwamba. Sasa mwamba wa nini? Unaamka asubuhi una hela ya supu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sifa, nimesema Biblia, katika ufahamu huu nimegundua kwamba hakuna kiumbe chochote duniani ambacho kinaweza kubeba sifa. Nimeeleweka vizuri? Waswahili wanasema ngoma ikivuma sana yafanyeje?
Na upasuka.
Hawakukosea. Sifa yoyote ambayo inakuja kwako, hakikisha unapeleka kwa mwenye sifa haraka sana. Una gari zuri, asante, Yesu ni Bwana. Una watoto wazuri, asante, Mungu amenipa. The moment unapoanza kuzichukua zile sifa kuja kwako, kuanguka ni dakika chache. Kuna biashara nyingi sana zimeanguka kwa sababu tu watu walianza kusifiwa. Shetani anamkataa kumgeuka Mungu kwa sababu ya sifa. Anataka sifa ambayo amepewa na Mungu. Natamani tuanze ku worship. Simama kwa miguu yako. Wa kuabudiwa,
Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu